Ni matumaini yangu buheri wa siha njema, mtazamaji na msikilizaji wa HOTBIZ Media, kwa maana HOTBIZ Radio na HOTBIZ TV. Jina langu ni Biat Bavuga, nikukaribishe katika kikao cha leo ambapo tunakwenda kujadili mambo kadha wa kadha, na mgeni wetu ndani ya studio ni Ali Bananga, katibu wa siasa, itikadi na uenezi, lakini pia mafunzo wa Chama cha Mapinduzi ama CCM mkoa wa Dar es Salaam. Binamu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu ndani ya studio zetu. Kwa mara ya kwanza umeweza pia kutia baraka zako humu ndani.
Naam.
Nadhani sasa umefungua kwa mguu mzuri.
Nimefungua kurasa za kukutana na ndugu zangu wengine wa HOTBIZ Radio.
Naam, Dar es Salaam inasemaje?
Of course, Dar es Salaam iko sawa sawa.
Ndio eh?
Dar es Salaam iko sawa sawa, iko salama. Ni bandari ya salama, anayetaka na aje.
Kweli. Tuambie habari za Sombetini.
Sombetini.
Miaka 6 umekuwepo kama diwani.
Miaka 6 na kidogo ya. Sombetini ndio mahali ambapo mzizi wangu wa kisiasa umeotea.
Ndio.
Ni nyumbani kwetu. Ni mahali nilipoanza siasa na hata kadi yangu ndipo nilipochukulia. Ndipo mahali walipolala na wanapoishi wazazi wangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni nyumbani kwetu. Ni sehemu ambayo nilihudumia kwa moyo wangu wote na akili zangu zote, na ni mahali ambapo nimepata heshima zangu zote kwenye kata ya Sombetini, kwa sababu nilikuwa diwani ambaye nilichaguliwa kuwa diwani wa kata ya Sombetini nikiwa siishi Arusha.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini nilipewa heshima hiyo, na ni diwani ambaye wapiga kura bila kujali vyama vyao walienda kumuomba marehemu mzee wangu kwamba nirudi nyumbani kuwa diwani.
Hongera sana.
Na hata wakati namaliza muda wangu, sababu niliaga kabisa mapema kwamba sitoendelea, bado wapiga kura waliendelea kuomba nibadilishe msimamo.
Ndio. Ndio.
Na kuna kitu kimoja cha ajabu kilijitokeza wakati ule. Kulikuwa kuna vuguvugu la watu kuhama kutoka upinzani kwenda chama tawala.
Ndio.
Madiwani wengi kutoka madiwani 33 waliokuwa wa Chadema walihama mpaka wakafika madiwani 12, wakabaki 12. Kwa watu walijua nitahama. Wakati ule sikuhama. Wakati wa mchakato wa uchaguzi nilisema sintogombea mapema.
Ndio. Sasa.
Kwa vyama vingine vyote vilijua na wewe niko ni mgombea huru au tuseme ni kama mchezaji huru. Kwa CCM walisubiri watu wengi waliacha kuchukua fomu wakijua kwamba nitahamia CCM, na walijua nikihamia nitashinda.
Ndio.
Chama changu wakati ule Chadema hamna aliyekuwa anachukua fomu. NCCR Mageuzi ambao walikuwa wanafanya reform kubwa ya kiuongozi, viongozi wao wakubwa nakumbuka Selasini pamoja na COM waliniambia wananitegemea, lakini ACT Wazalendo hali kadhalika na wao pia walikuja.
Ndio.
Kwa hiyo vyama vyote karibu vyama vinne vilikuwa vikisubiri mgombea mmoja ambaye hakuwa na mpango wa kugombea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu namna ambavyo niliongoza Sombetini, nilikuwa naishi na watu wa Sombetini, ilikuwa ni namna ambayo hayuko binadamu mwingine angeweza kushindana na mimi kwa wakati ule, hayupo. Yaani hayupo.
Hongera sana.
Nilikuwa nacheka wakati ule, nilikuwa naambia watu hata ingekuwa in a fair ground, chukua mbunge maarufu popote unapomjua afu mlete Sombetini na mshinda asubuhi kabisa. Yeah.
Hongera sana. Hizi mbinu za kucheza na jukwaa kisiasa pengine ulizitoa wapi?
Mosi ni kujifunza. Nilitamani, ni kitu nilikuwa nikitamani.
Ndio.
Unatamani alafu unaiga. Kwa hiyo katika wakati ule nikiwa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mshabiki mkubwa wa Mzee Jakaya.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo Jakaya akiwa waziri, nilikuwa mshabiki wa style zake zote. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikimgeza. Kwa hiyo ilikuwa ikinipa motisha kwamba natakiwa nifanye vizuri kwa sababu nitaonekana kwenye television.
Sawa sawa.
Nikipigiwa simu tumekuona ukizungumza, ilikuwa ikinipa nguvu sana. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa sio sana kwenye Instagram na manini, ni kwenye TV.
Ndio.
Ilikuwa ikinijenga, ikinipa nguvu sana. Kwa hiyo nifanye vizuri zaidi, alafu unaaminiwa na mwenyekiti, mkutano anakutuma, anakuambia nenda mkoa fulani au njoo mkoa fulani nipo.
Ndio.
Ilikuwa ikinifanya najiona mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nadhani wakati unafanya hivyo vyote pia kuna sehemu ulihitaji kufika ama kuna sehemu ulijiona. Wakati ukifanya siasa na ukijifunza, ulitamani hasa kuwa nani katika siasa?
Hata ulikuwa mkubwa.
Kwa nafasi ipi mwanene?
Nafasi yoyote nataka kuwa mkubwa tu. Yaani natamani kuwa na nafasi kubwa, kuwa mkubwa, To do the best I can do for my people.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa unataka kuwa nani mimi sijui, yani sky will be my limit. Lakini natamani kuwa mkubwa.
Sawa sawa.
Yani na hapa niko safarini tu. Yani na mabegi kabisa.
Bado unahitaji kuwa mkubwa zaidi.
Yani bado kabisa. Yani and more and more and more.
Hongera sana mwenezi. Kashikashi zote za kisiasa zikapitika, tukaona ukifanya vizuri kwenye nafasi ambazo uliweza kupewa ukiwa ndani ya CCM kwa wakati ule, lakini pia hata ulipojiunga na Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, ukapata nafasi ya kuongoza raia ama wananchi kwenye kata yako ya Sombetini. Ghafla 2021 Oktoba 17 mbele ya hadhara ulitangaza kurejea ndani ya CCM. Nini hasa kilikufanya wewe tena kurudi ndani ya CCM?
CCM is my home. Ndio nasema, and CCM is my identity. Nimekulia hapa. Kwa maelezo ya mamangu niliongea nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Mimi nimezaliwa mwaka 76 January. CCM imezaliwa 77 February. Wakati kinaundwa chama hiki, mama alisema nilikuwa nikiimba sehemu ya nyimbo za uzaliwa kwa CCM.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani nikisikia nyimbo inaimbwa then alafu nairudia. Nilipoanza darasa la kwanza mwaka 83 nilikuwa miongoni mwa wachipukizi wadogo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikafanya chipukizi mpaka nilipofika darasa la 6 nikaacha, sababu darasa la 7 ilikuwa ni mwaka wa kuwa serious kidogo.
Sawa sawa.
Nilikuwa mtundu sana, kwa hiyo niliachwa shughuli zote ili angalau niweze kufanya vizuri shule. Of course baadaye nilifaulu kwa miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo mwanzo kufaulu kwenda shule za serikali kwenye mtaa, kwa hiyo mnapita hivyo.
Ndio.
Wakati nasoma sekondari palikuwa pana ndio mfumo wa vyama vingi unaingia.
Ndio.
Na karibia kumaliza mwaka mwezi 92 na mimi nimemaliza sekondari mwaka 93. Kwa hiyo pakaanza kuwa na hizo heka heka, mshabiki tukawa tumejikuta tuna ushabiki na mtikila. Basi tulitokea tu tukawa rafiki yetu tunampenda penda, lakini hivyo.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini nikakumbuka mwaka 85 mimi nilikuwa miongoni mwa watoto waliocheza gwaride la kumwaga Mwalimu Nyerere kwenye wakati ni rais anamleta Mzee Mwinyi. Kwa hiyo lile gwaride lilifanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na mimi nilikuwa miongoni mwa waliocheza gwaride lile la halaiki.
Ndio.
Nazungumza hivi ili nione upana wa mimi na Chama cha Mapinduzi. Mwaka 97 ndo nilichukua kadi baada ya kumaliza baada ya kusoma masomo kadhaa, nikachukua kadi ya Chama cha Mapinduzi ya Umoja wa Vijana. Ni 98 nikaanza kugombea. Kwa mwaka 98 nilichaguliwa kuwa kwenye Umoja wa Vijana kwenye ngazi ya kata, kwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji.
Ndio.
Lakini nilianzia kwenye tawi afu nikafuata kata.
Sawa sawa.
Nikaweka ndoto mwaka 98 kwamba nikamwambia aliyekuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana aliyechaguliwa wa wilaya mwaka huo 98, ukitoka wewe nitafuata mimi.
Ndio.
Na ili happen sababu 2003 nikawa mwenyekiti wa vijana wa CCM wa wilaya ya Arusha mjini.
Hongera sana.
Kwa sababu nilikuwa najua umri wangu utaisha Umoja wa Vijana, kwa sababu tunaishia miaka 30. Nikasema nakwenda kwenye chama. Kwa mwaka 2008 na 7 kuna uchaguzi wa CCM.
Ndio.
Nikachaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa nikiwa kijana mdogo kidogo.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri wakati ule nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, aliyekuwa katibu wangu wakati huo, baada ya maisha marefu kupita, ndio sasa hivi ndio katibu wangu wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye wakati ule tuko Umoja wa Vijana, mimi mwenyekiti ya katibu, tukagombea kwenye chama ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa, yeye akashinda ujumbe na mimi nikashinda.
Ndio.
Kwa hiyo tuna safari ndefu na leo tumekutana tukiwa tulivyo. Sasa kwa nini nasema hivyo?
Mkiwa hapo.
Nimerudi CCM kwa sababu ndio mahali ambapo I'm very comfortable. Mama Samia amekuwa sehemu ya safari yangu ya kurejea CCM. Siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, kunyoosha uwanja wa kisiasa ni mambo ambayo yalinivutia, lakini maendeleo ambayo hayakuwa yakiumiza mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Hii pia ni sababu ya mimi kurejea Chama cha Mapinduzi. Nchi imekuwa na ventilation, nchi inapumua na watu wamekuwa uhuru wa kuzungumza, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kutoa maoni uliongezeka. Nikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinivutia kurudi nyumbani kuendeleza ndoto yangu. Pamoja na kukaa miaka 9 upinzani, bado siku moja kuna binadamu mmoja, simtaji kwa jina kwa sababu nilishamsamehe, aliwahi kuniambia maneno magumu ambayo yaliendelea kuniuma mpaka nilipoondoka. Aliniambia, nilitaka kugombea wenyekiti wa Chadema wa kanda, mimi na Godbless Lema.
Sasa
Akaniambia, huyo bwana, tumekukaribisha sebuleni, unataka kuingia chumbani?
Okay.
Nikasema kwa baada ya miaka 9 kuna mtu anasema nilikuwa sebuleni. Yaani bado miaka 9 nimekaribishwa sebuleni. Bananga huyu aliyefanya kila kitu kwa sababu ya Chadema, ambaye niliwahi kukabidhiwa kata mbili, kuacha niliyogombea mimi, nikaiweka Chadema, kata zingine mbili, Iseke iliyoko Singida, wanapokaa Mtibwa ni wapi? Kata ya Mtibwa kabisa.
Manungu pale.
Kata inaitwa Mtibwa. Hiyo kata inaitwa Mtibwa. Nilikwenda kuirudi kuiweka Chadema. Kwa hiyo nimerudisha kata tatu, nimeziweka kwa nguvu yangu. Moja nikiwa mgombea, moja ni mbili nikiwa campaign manager.
Ndio.
Lakini nilipewa kazi ya kufanya kwenye uchaguzi wa mji mdogo, ile halmashauri ya mji mdogo wa Usa River uliokuwa na mitaa 9, nikashinda 6, nikaunda halmashauri ya mji mdogo kwa sababu ya Chadema.
Sasa
Nilikwenda Wanging'ombe, Njombe.
Njombe.
Nikasukuma kete sana pale mahali Chadema ilikuwa haipo, ikawepo. Nimekwenda Iramba, kwa maana kule kwa Mugulu Chadema ilikuwa hakuna, nikasukuma shughuli pale, tukapata vitongoji na wajumbe kadhaa. Alafu kuna mtu leo, lakini bado nimeenda almost nchi nzima. Nimeshiriki operation mbili, operation Vuagamba nikashiriki operation M4C, operation kubwa, na ninasimama majukwaa makubwa, nishakwenda nchi nzima nikiradi Chadema.
ndani ya Chadema,
On top nimekuwa meneja kampeni wa Tundu Lissu 2020. Alafu na mtu anasema niko sebleni, kwamba nataka kuingia chumbani. Niligundua wimbo wa Bwana hauimbiki ugenini, kwamba this is not my home, my home could be somewhere else.
Sasa.
Yani miaka 9 bado ni wakuja. Nadhani hapa kuna ambao ndio kwao na mimi hapa sio kwetu. From that period of time nilijiona kwamba mimi sio parcel ya Chadema.
sio sahihi
Niliona sio mahali pangu. Nikakubaliana na jambo moja, let me go back to my roots. Nikapigania ndoto yangu kule ambapo they know me. Yeah. Kwa hiyo the reason. Lakini Mama Samia was the greatest reason of all.
Okay.
No.
Kwa hiyo kwa upana huo wa kisiasa ambao umeishi ndani ya CCM wakati unaondoka kwenda Chadema, pengine naweza nikakubaliana labda na maneno ambayo yanasemwa na baadhi ya makada wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema kwamba Bananga ni mmoja kati ya majasusi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao alikuja kufanya scouting ndani ya Chadema na kujua namna ya kutuvuruga.
No. Sikufanya scouting. Wao walipomchukua Dr. Slaa walichukua scout?
Maybe.
Walipomchukua Walid Aman Kaburu walichukua scout? No, that's siasa za hovyo.
Kumekuwa
Usajili wa wachezaji depends na kiwango chake na mahitaji ya kocha. Unapomsajili mchezaji una mahitaji yako. Nina changamoto ya hapa, huyu ananifaa hapa, unamsajili, au sio? Mimi Godbless Lema alinifuata. Nilikuwa na wakati mgumu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Siasa za wakati ule, miaka ile za ujana, makundi yale, mzee Lowassa marehemu na Jakaya, kwa kuna mvutano mkubwa. Kwa sisi tuligawanyika kaskazini ya Arusha. Wengi tulienda kwa mzee Lowassa, sababu Lowassa was the father to us. Yani ili alina mbili.
liko wazi,
Lowassa ni baba yetu, watu wa kaskazini.
sawa sawa,
Ametufundisha na kutulea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapakuwa na option kumuunga mkono Edward. Kwa hiyo tulienda kwa Edward. Kwa upande wa pili kulikuwa kuna mavurugu mechi mengi sana. Kwa hiyo ilifika mahali kama nisingehama kwenda
Chadema,
kwenda Chadema, nilikuwa nafukuzwa baada ya siku moja.
Ndani ya CCM.
Yani tayari walishaamua kwamba huyu Jumatatu Huyu Jumatatu apewe barua yake ya kufukuzwa kwa sababu I was too notorious.
Ndani ya CCM sasa ufukuzwe. Kwa nini hasa CCM walipanga kukufukuza?
Kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa sikubaliani nayo. Mosi, 2012 palikuwa pana uchaguzi mdogo wa jimbo la Arumeru Mashariki ambapo mgombea wetu wa CCM wakati huo alikuwa anaitwa Sioi Sumari, mtoto wa marehemu mbunge wa jimbo hilo alikuwa anaitwa Jeremia Sumari.
Mfano mambo hayo. Ndio. Ndio.
Lakini Sioi Sumari ni mkwe wa Edward Lowassa akiwa ameoa uzao wa kwanza Edward Lowassa.
Sawa sawa.
Mgombea wa Chadema alikuwa anaitwa Joshua Nassari. Wana CCM walisaliti hadharani wazi kuhakikisha mgombea wa CCM hapati ati tu kwa sababu ni mkwe wa Edward Lowassa. Yaani hili nasemaga wazi. Tuliumiza chama chetu wakati ule kwa sababu ya makundi ya kijinga yaliyokuwa wakati ule. Sasa unawezaje ukatoboa mtumbwi tuliopanda wote kwa sababu una kiu, eti kwa sababu unaogopa kukinga mkono nje? Mtumbwi ukishatoboka tunakufa wote. I was not ready for that. Na nilikuwa wazi kuwataja watu wabaya na hii ilikuwa nilijengea wadui. Na tatizo moja na mimi kwangu ni kwa sababu ya aina ya siasa nilizojifunza Arusha.
Sawa sawa.
Kwangu a spade, I just call it a spade, not a big spoon. Yani nyeupe ni nyeupe, wewe ni msaliti ndo wewe. Yani wewe mbaya. Kwa hiyo nilinyoosha kidole kwa viongozi wakati ule. Siwataji kwa sababu sasa wengine wana nafasi kubwa tu, lakini walikuwepo. Wewe mbaya, nikawataja huyu huyu, wengine viongozi wa kitaifa nikawataja wewe wewe wewe. Oh, kaonekana nikapewa onyo na nini, bado nikiwa ndani ya onyo nikatibua mambo tena.
Kijana mdogo pia.
Lakini nikapewa onyo la mwaka mzima, nikapewa onyo bado nitatulia. Nikatulia kidogo, nikaibua tena mambo mengine. Ikaenda wakati mmoja wakanizingua, wakataka kunifukuza, nikasanuka. Nikaliteka jengo la CCM kabisa.
Ukaliteka?
Yani kabisa, na wajumbe wa kamati ya siasa huko ndani.
Wakawa upande wako ama ukaliteka kivipi?
Kuteka, yani wamekaa kama hivi wanataka kufanya kikao. Na hicho kikao watanifukuza. Mimi na rafiki yangu James Milley ambaye sasa ni mbunge wa East Africa. Sasa tutafukuzwa. Na funza hatukuwa na option ya kubaki kwenye chama.
Sawa sawa.
Lakini tunafanyaje ili tubaki? Yaani angalau tuahirishe yale maumivu ya kufukuzwa kwa muda wakati tunajipanga.
Ndio.
Mzee wetu Edward Lowassa ndo alikuwa kinga. Yuko Ujerumani anaumwa.
Sasa.
Mwenyekiti wa CCM wakati ule mzee Nangole Onesmo ndo alikuwa tena nguvu yetu. Amepata pressure yuko zake na Manga anaumwa. Kwa viongozi wa CCM walikuwa pale wakatengeneza kikao cha ghafla cha kutushughulikia bila hatuna mtetezi.
Mkoa wa Arusha huo.
Mkoa wa Arusha. Kamati ya sasa mkoa pale ikaitwa
Shaitana.
Saa 7 mchana naambiwa bana kuna kikao cha kamati ya siasa, ndicho kikao kinawavuruga.
Ndio.
Na watu wetu hawapo. Unafanya nini? Nikamwambia hapa lazima tutumie mbinu za kichuga. Kwa masaa mawili nikaita vijana 500. Namshukuru Mungu katika vitu ambavyo amewahi kunijalia ni hiyo karisma ya kusikilizana na watu. Lakini yani masaa mawili vijana 500 wamezunguka jengo la CCM mkoa wa Arusha.
Wakati huo wewe ni nani? Kwa nafasi gani mkoa wa Arusha?
Nimeshakuwa sasa mjumbe, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa. Alafu na ni mjumbe wa baraza la vijana la mkoa.
Sawa sawa.
Wakati huo mwenyekiti wa vijana sasa ni James Milley.
Ndio.
Mrisho Gambo mjumbe wa baraza kuu.
Sawa sawa.
Fred Lowassa katibu wa masa wa mkoa. Umeona? Sasa kuna jamaa anaitwa Godi Mwalusamba.
Sawa.
Yeye mwenyekiti wa vijana ndio nilimwachia wa Arusha mjini pale.
Ndio.
Sasa ikaeka zimekuwa nyingi unajua. Na tayari Lema ameshakuwa mbunge.
Sawa sawa.
Lakini wakati huo Lema amefukuzwa bungeni, kama unaona alikuwa vile aliondolewa bungeni kwa na kesi. Kwa Lema akawa yuko mtaani. Kwa Lema was just a hunting dog. Anapita anasikiliza tu story, yani hii jambo letu kama alikuwa yuko nyuma.
Kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwamba na Lema aliwahi kukiri, aliwahi kuwa ni mshabiki wangu, alikuwa yani mimi alikuwa ananishabikia mimi na mshikaji wangu mmoja marehemu anaitwa Mawazo.
Ndio.
Alikuja kuwa mwenyekiti wa Chadema kule Geita, lakini alikuwa diwani wa Sombetini kabla yangu wa CCM. Kwa hiyo wale vijana wakaenda kufanya fujo kwenye lile jengo.
Jengo la ofisi ya CCM mkoa.
Yani fujo ambazo zilisababisha kikao kisifanyike. Kila saa wanagonga mlango, wanafungua mlango, wanafanya makelele, matu, yani vurugu mechi pale. Kwa mwisho kikao kikashindikana kabisa kufanyika. Kabisa. Mpaka giza limeingia mna kikao kinafanyika. Kwa sababu wajumbe mle ndani wana hofu. Vijana wanataka wajumbe washuke chini tuzungumze na mkakae kwenye kikao chenu. Kushuka chini kuna watu 500 ambao wameshaiva. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo.
Wajumbe nao hawataki kushuka chini kuzungumza na vijana.
Tunamtaka katibu, sisi tunamtaka katibu. Wajumbe wanataka kuja wao, sisi tunamtaka katibu wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa mtikisiko fulani. Kwa baada ya saa 12 Giza linaanza kuingia, nikatoroka lile eneo pale, nikaenda nikajificha. Nilijificha sana kwa sababu ilikuwa breaking news. Nakumbuka wakati ule kwenye television, vijana wa CCM Arusha wateka jengo na nini, maana ilikuwa ingi mtu atoki, yani mpangaji nani kiongozi, hakuna kutoka.
Sasa
Lakini ilikuwa hivyo. Of course haikuwa siasa nzuri, lakini
ilikusaidia kwa wakati huo, sio?
yes, only the strong will survive. Na ilisababisha siku ile pakapoa. Kwa baada ya pale tukakaa kipindi kirefu, mimi nikiwa mafichoni, ikabidi mzee Wasira alikuwa mlezi wa mkoa, ndio aje tukae kikao cha upatanishi, tuzungumze tu kama hili jambo linaweza likaisha au lisije namna gani.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndio ikawa kizaazaa. Nikitaka kuzungumza sipewi nafasi ya kuzungumza, sababu watu ukishaona watu wanakukimbiza kimya kimya, mpango wao kukua. Kwa hiyo nilileta noma pale pale tena kwenye kikao tena Ijumaa na mzee Wasira akiwepo.
Na mzee Wasira akiwepo.
Yaani ilikuwa kidogo toka na nini na toa t-shirt na nini, afu nika yaani of course ilikuwa ni Ijumaa, nikavua na t-shirt kama bakini na chama cha of course nimekasirika kabisa. Na maneno yalikuwa makali, yani ya hasira kabisa. Jioni nikutana na mshikaji wangu James Miller akaniambia, brother, ukishanuka sisi hapa ndo tunamwagwa. Sasa kufukuzwa afu uende chama kingine ukiwa umefukuzwa sio poa.
Sio poa.
Hapa tusepe kabla hujafukuzwa. Kwa James kama Jumamosi, mimi kama Jumapili. Jumatatu wakijiandaa na barua zao, tuko kwenye vyombo vya habari tayari tunatamba kwamba vijana tumehama na vyeo vyetu. Aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Arusha James Millya na mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa Ali Bananga wahamia Chadema. Haya, utatufukuzia.
Kichwa cha habari kikubwa pale.
Kwa hiyo inaonekana viongozi makada maarufu.
Wamekimbia.
Kwa hiyo tuka escape ile issue. Kwa hiyo tukafanya kazi miaka 9.